Akaenda kwa block G.
Na tuelekee katika eneo la Teso. Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 29 kutoka kijiji cha Kateleyang, eneo bunge la Teso Kusini kwenye kaunti ya Busia, anaomba msaada wa kifedha kutoka kwa serikali, vilevile wahisani, ili apokee matibabu kutokana na tatizo kwenye kiuno chake ambalo limesababisha kushindwa kukaa. Sylvester Ekamuran amehangaika kwa zaidi ya miaka 11 kutokana na tatizo la kiuno lililoanza mwaka 2013 punde tu baada ya kukamilisha masomo yake ya kidato cha nne akiwa na umri wa miaka 18. Anasema alianza kuhisi maumivu makali kwenye miguu kabla ya kupoteza uwezo wa kuketi, na tangu hapo hajawahi kuketi tena, mara nyingi akisalia kulala au hata kuamshwa kutembea kutumia mikongojo.
Kuna ile sasa nyina nini nataka ile nyina.
Sasa kwanza geuza ile ngolo, anza tu na ile ya kwanza.
Na.
Mimi kama jirani naomba tu hasa viongozi wa Busia na viongozi wote ambao wanatoka katika nchi ya Kenya, ninawaomba tu ya kwamba muweze kuwa na moyo wa huruma, muweze kuonea huyu kijana Sylvester ili aweze kusaidika, aweze kupata matibabu.
Ameteseka. Saa hii naenda miaka 13 akilala tu vile mnamuona. Ninawaomba na ninawasihi kwa mateso ile huyu mtoto yangu ameteseka. Ninawaomba viongozi, taifa la Kenya, ulimwengu wote, mnapoona huyu kijana amelala vile mumesikia, hivyo ndivyo alivyo maisha yake, hivyo ndivyo ilivyo. Nyumba hata ile analala sio ya ukweli, hakuna hata wa kumsaidia. Sisi tumesaidia kama familia, kama majirani, lakini hatuwezi. Kucha moja haiwezi uwa chawa.
Na mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba kilio chake kimesikika na